Ndio.
Tumalizie hii gazeti la Rada limeandika kuhusiana nyuma ya pazia vigogo TEC.
Ndio.
Sasa nyuma ya pazia kuna nini?
Sawa.
Rada wanasema watajwa kufadhili harakati, mivutano ya madaraka pia inahusika. Yote yameandikwa haya katika gazeti la Rada ya leo. Sasa shambulio la kupigwa kwa na kuvamiwa na kuumizwa kwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu TEC Padri Charles Kitima limeelezwa ndani ya gazeti la Rada la leo. Limeendelea kutafakarisha na kuibua maswali kadha ambayo hayana majibu hadi hivi sasa. Sasa majibu ya kutibu kiu ya wananchi bado ni kiza kutoka TEC wenyewe na serikali, wakati padri huyo akiendelea kupatiwa matibabu pale hospitali ya Aga Khan, kwa mujibu wa taarifa za Askofu Nzigilwa. Huyu ni makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Sasa TEC ni muundo wa ngazi ya juu ya kanisa Katoliki unaokutanisha maaskofu wake wote wa Tanzania wakiwa wanaongoza jimbo au ni waandamizi, wasaidizi au wamestaafu. Sasa kuchelewa kupata majibu halisi nini kilikuwa chanzo cha shambulio hilo kunatia shaka hasa kwa wachambuzi wa mambo ya kisiasa na kiusalama. Unajua kumekuwa ukimya sasa hivi. Nini chanzo na yule mtu aliingiaje pale?
Ndio.
Sababu kwanza taarifa ya kwanza ilikuja ya polisi, afu TEC kupitia Nzigilwa kama walikataa.
Kataa.
So no. Bana kwa anapata si kinywaji sasa
Siweke hivyo.
Na pale kuna ulinzi wa hali ya juu.
Ya juu.
Mtu kama wewe huwezi tu from nowhere ukaingia tu pale.
Uhakika.
Sasa ni unyeti lile.
Eneo nyeti lile.
Kwa hiyo bado kiza kimetawala na maswali nayo ni mengi kuhusiana na hili.
Na maswali ni mengi.
Gazeti la Rada limeendelea, ukilipata leo utalisoma kwa taratibu, na nyuma ya pazia vigogo wa TEC utasoma.
Kurasa za magazeti.